Ah, my dear, umeshaanza kwa pesa.
No, hiyo haitoshi.
Kwa toro. Nzi kufia kidondani ni si hasara. Mimi najua nitaenda kutafuta zingine.
Mheshimiwa, kwa nini miamini ng'ombe za kimaini wewe? Unakula vitoto vibichi vibichi tu, una relax. Toto vitoa mbali wewe.
Ah, ndo ambea wenyewe.
Achana naye. Kwa hiyo bado si utakuja?
Nitakuja, naenda kwenye kikao, nikimalizia kikao lazima nije.
Basi sawa. Nakusubiri.
Okay. Wewe.
Mambo
Salama za kwako.
nzuri, namshukuru Mungu niko vyema.
Nakuona.
Hata mimi mwenyewe pia nakuona. Karunde, mwanamke ambaye anaijua nasaba yake huwa hatumii uzuri wake kwa kujichafua yeye na jamii ambayo inamzunguka. Leo niko tofauti sana. Wewe ni binti mdogo sana, lakini pia haukatazwi kuingia kwenye mahusiano. Kiserikali umeshatimiza miaka 18, lakini jaribu angalia unaingia na mahusiano na nani. Haujakatazwa, lakini angalia, nakwambia tena, angalia unaingia mahusiano na nani. Hivi wewe kweli wa kutembea na baba yangu mzazi? Unanisikitisha sana. Kumbuka baba yangu ana familia na mimi ni mmojawapo katika familia hiyo. Nyinyi wanawake wa under 19 ambaye mnachipukia sasa hivi mna shida sana. Mnapenda sana kuwalaghai watu wazima, mnapenda sana kuwadundisha dundisha kama vitenesi. We mtu mzima na umri wake ule, kweli wa kumshawishi wa kutembea na wewe? Wewe una akili kweli wewe? Kuna muda mnaweza mkafanya wanaume wafanye maamuzi magumu, afa baadaye msema mimi nimeonewa. Nisikilize, sitoweza kurudia tena kuzungumza. Sitaki nifanye kitu ambacho kaja kunichukia. Msifosi mpira wa miguu wanawake kucheza kwa mikono, mtapigwa red card. Na kuomba tafuta wa saizi yako, ama bora uingie kwenye ndoa uepushe hii laana ambayo wewe unaifanya. Halalisha basi, timiza ile nusu ya dini kwa baba yangu. Kuna wakati mapenzi huwa hayana saizi, mkiridhiana tu. Waislamu tuna wake hao wanne. Chonde chonde, tafadhali na kuomba nusuru maisha yako kwa baba yangu. Acha kutenda dhambi za uzembe, acha kufanya ujinga na baba yangu, sitaki. Nadhani utakuwa wewe mimi umenielewa bila shaka.
Baba yako anaivaa kanga yangu. Mimi ni mama yako hata kama ni mdogo.
Kwa hiyo
Nimesikia ushauri wako. Nitaufanyia kazi.
eti unasema nini wewe Karunde? Unawashwa?
Tatizo na hisia za karibu. Nadhani umenielewa.
Nadhani utakuwa umenielewa. Ili jambo sitaki nirudie. Sitaki kusikia tena umeinua mdomo wako kumwambia chochote Kalunde. Na ukirudia utanielewa mimi ni babako au sio babako. Mtoto gani unashindana na babako?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa, usifikie huko. Sitothubutu tena kunyanyua mdomo wangu kumwambia Karunde kitu chochote kile. Lakini hakuna kitu kizuri kama kufanya mema kwenye jamii. Ni rahisi sana kufanya vizuri kuliko kuelezea kwa nini umefanya vibaya. Haileti picha nzuri. Ila nimekuelewa mzee wangu.
Medi, nataka nikufundishe matumizi ya glasi. Glasi ya kwanza inafanana na kiu, lakini glasi ya pili tunainywa kwa sababu ya raha tu, ila glasi ya tatu tunainywa kwa sababu ya furaha. Lakini ukiendelea kuinywa glasi ya nne, huo ni upumbavu.
Yaani Mkango hapo sijakuelewa. Unajua kila maana ya neno kuna maana yake. Labda ungejaribu kufafanua ili nikuelewe nini ambacho unachokimaanisha.
Hivi kujua kwamba unanikosea alafu unaendelea kunikosea, hujui kwamba hilo ni kosa? Nilikuwa sipendi kuona unaendelea kumfuatilia mdogo wangu. Ni kitu ambacho sitaki kukiona kinaendelea. Mnanikosea alafu bado mnaendelea kunikosea. Unajua kabisa mimi sina kabisa urafiki na baba yako, alafu wewe leo hii unakwenda kutaka kuanzisha mahusiano na mdogo wangu mimi. Inaonyesha kabisa kwamba wewe umetumwa ili uniharibie mimi. Inaonekana kwamba umetumwa ili univuruge mimi mpango yangu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kitu ambacho sitaweza kukifumbia macho hata siku moja. Sihitaji umzoee dada yangu, achana naye. Sasa kama umetumwa, mimi nitawaonyesha. Sitaki mazoea na nyinyi.
Siku zote nyani anayemchungulia mwindaji akiwa kileleni, basi ategemea risasi ya jicho. Mkango lazima tutamwangamiza, kwa sababu tayari tushaweka mbinu mbadala, tumeshaweka michakato mizuri ambayo itamfanya yeye moja kwa moja ashindwe kuichukua hii nafasi kivyo vyote vile. Sawa sawa, yaani lazima tushinde mzee wangu, na ndio maana mimi nipo naye karibu sana kuhakikisha kwamba mipango yake yote sisi tunaipangulua. Lazima uwe mwenyekiti.
Sawa sawa, mimi bwana, imani yangu yote imejaa kwako. Wewe na timu yako ndio ninaoamini. Kwa hiyo la msingi yule bwana Mkango hapa ni lazima tumtengenezee skendo kubwa. Kwangu mimi rahisi hapa kupita.
Oh, hapo nimekuelewa sasa, nimekuelewa. Yaani kimsingi maana yako yule jamaa tumtafutie kashfa mbaya,
Ndio, sawa sawa.
kwamba kijana muone huyu mtu afai, kabla tujaenda katika swala zima la upigaji wa kura.
Sawa
Hilo limeisha, kwa sababu mimi yule ndo mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nitahakikisha tunalifanya hilo mapema sana. Tena umenipa wazo zuri sana hilo swala, haliwezi kuchelewa, lazima tulifanye hivyo mzee.
sawa sawa, mimi nakuaminia sana.
Kuhusu hilo ndo shaka sasa.
Kuna moja kwanza nataka nikuulize. Pale bondeni pale kuna yule mama nani? Mama nani? Naye namuona anakuwa sana karibu na Mkango.
Ah,
Sasa ile ni timu yetu au timu ya Mkango ile?
Mama Kashinde. Ah, hivi sijakwambia yule Mama Kashinde ni jeshi letu. Tayari tumeshamvuta kwetu na yeye tunamtumia kwa ajili ya kuleta taarifa zinatoka kwa Bwana Mkango.
Ndio.
Tayari tumeshampanga vizuri, tumeshamseti, taarifa zote ananiletea, tunajua Mkango anapita wapi, anaenda wapi, mpaka kwa ganga zake. Akitoka tu sisi tunaingia.
Hapo bwana. Hapo basi. Sasa nishapata
Yaani tuna majeshi mengi, tunahakikisha huyo jamaa hawezi kutoka hata kidogo. Hawezi kutoka.
basi hilo halina wasiwasi, mama Kashinde ndio cha mkononi. Kama umeshaniambia umemweka pale kwa kazi maalum.
Ndio. Hivyo tu. Sasa mimi nimekuita hapa na swala kidogo. Nilikuwa na shida kama na 20,000 hivi. Nizidi kuweka michakato yangu, nizidi kuweka mambo vizuri.
Hilo sio tatizo. Sema sasa hapa simu iko kwenye chaji. Na nikitoa hapa inabidi nikatoe nikurushie hapa. 20,000 kitu gani?
Basi halina shida, mwenyekiti mtarajiwa.
Ah bwana, usiniite mwenyekiti mtarajiwa. Mimi ndio mwenyekiti bwana.
Ah, munono. Umeshinda bwana.
Wewe, nataka iwe mwanzo na mwisho kukuona ukiendelea na ukaribu na mtoto wa mzee Momba ambaye ni Meji. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Nakusii. Kwa hiyo unapotaka kushindana na mimi, wewe unakuwa unanikosea sana, kwa sababu wasiwe wanataka kunichunguza mimi kwa kupitia wewe. Nimeshawashtukia mbinu zao. Sihitaji uendelee na Medi katika mahusiano, na kama unataka kuendelea naye katika mahusiano yenu, subiria huu uchaguzi upite. Unanielewa vizuri? Sawa sawa. Lakini ukiendelea utakuwa umeniudhi. Sitojali kwamba wewe ni mdogo wangu wa damu, wala sitojali kwamba wewe ni nani, nitakudhuru. Unanielewa? Sihitaji kukuona, yani nitakudhuru kabisa. Ah! Ah! Ah!
Sasa nini sasa?
Ah. Ay, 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 ay. Mama, mama, mama.
Kaka nini?
Ay.
Kaka.
Mdogo wangu nimeng'atwa na mdudu. Angalia namna ya kunisaidia, nahisi kama mwili unakufa ganzi. Ay, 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 ay. Ah. Mama, mama, mama.
Zunambe mama zunambe, zunambe kafumaniwa zunambe, kwa kosa tu la kumkosea mwenyewe zunambe. Ah, mapenzi yanatutatiza watu wengi zunambe, wewe peke yako tu zunambe, baba zunambe baba.
Twende tukamsaidie kakaangu, atakufa. Twende tukamsaidie. Twende tumsaidie.
Nafanya nini?
Ameng'atwa na nyoka, twende tukamsaidie.
Wapi?
Shambani, shambani.
Wapi? Eh? Hebu subiri kwanza. Wewe kakako amefanya nini?
Sijui kwa nini nimewahi kuoa. Kila ninapokuwa kule kuna vitu navikosa kabisa. Akili yangu na mawazo yangu yote yanakuwepo.
Simba
Ah,
umependeza.
umeona eh? Katika vitu nilivyovikosa huko kimoja hapo ni wewe unajua jinsi gani ya kunihandle.
Sawa, basi hapo kwangu utavipata sana. Sasa baby, vipi kuhusu ile jambo tuliongea? Tumefikia hapa. Maana nishachoka hapa.
Ah. Kwa hilo amini usiamini, kitu kimoja hapo kilichonileta ni hicho. Japokuwa nimekuja na vitu hivi viwili. Moja wapo ni kuja kukupa taarifa. Wale mafundi kule wameshaanza kuweka msingi vizuri kabisa, na pesa nimewalipa. Hivi unavyoona mfuko ndio nimetoka mimi kuwalipa kila kitu. Karatasi hapa zipo, tumeshaandikishiana. Yaani muda wowote tahamia, na sio tahamia, tutahamia.
Kweli?
Mzee Bomba za leo, yaani umekuwa kama murusoni vile. Enzi za ujana wako ulikuwaje wewe? Yaani mzee unatisha wewe kwa vibichi vibichi tu.
Kila napokaa huyu mtu lazima apite. Unajua simpendi. Hapa nacheka, tunacheka kinafiki. Tizame kwanza,
Maisha haya.
tuachane naye. Katika vitu viwili nilivyokuja navyo, kimoja hicho masuala yako ya nyumba, kuwa na amani muda wowote utahamia katika nyumba yako. Sio utahamia, tutahamia.
Ha?
Yeah.
Nimefurahi.
Usijali, kuwa na amani.
Sasa Mkango, ndugu yangu, hii dawa ya majani utaichemsha na utakunywa kutwa mara 3 kwa siku. Na hii hapa ni ya kupaka. Utapaka hapo kwenye kidonda chako, ukimaliza tu kujifanyia usafi kwenye mwili wako, basi utapaka hiyo dawa.
Sawa Medi, nashukuru sana, lakini nitaka niulize labda dawa zote hizi kwa ujumla zinagharimu shilingi ngapi?
Nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Mtu hawezi kufilisika kwa kutoa msaada. Kamwe, asila, haiwezekani. Ila mimi nimetoa msaada wangu kwa sababu ya utu niliokuwa nao. Sitaki gharama yoyote kwako, bali ninachohitaji mimi ni msaada wangu tu kwako, hakuna kitu kingine. Pesa kamwe haimalizi matatizo.
Nimeamini kweli upaswi kumchukia mtu kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na watu, kwa sababu huyo unayemchukia ulipaswa kumshukuru.
Na mara nyingi binadamu tunajua hivyo. Anapopata tatizo ndipo ndo anajua utu wake. Lakini kama hajapata tatizo na haujaonyesha utu kwake, hawezi jua msaada wako. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Mkango. Unajua hapa kuna utofauti mkubwa sana kati ya chumvi na sukari. Kila kiungo kina ladha yake. Haya mambo yote haya yanatokea kwa sababu ya siasa, wewe na baba yangu. Mambo ya siasa wewe na baba yangu, mi hainihusu kabisa.
Hayo ni ya kwenu nyinyi. Ni bora mtu mkweli kuliko mtu mwongo. Ukweli wangu mimi kwako ni kitu kimoja tu, nampenda sana ndugu yako, nina mapenzi ya dhati, lakini kitu ambacho kinasababisha haya yote kutokea na kuonekana kwamba mimi ni mwongo kwenye mapenzi ni siasa. Hebu fikiria kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue. Katika mambo haya ya siasa, kila mtu unaweza kumuona mbaya, hususan ukiwa na kitu ambacho chenye thamani kama ulichokuwa nacho wewe. Una dada tayari ni thamani kubwa katika maisha ya mtu. Punguza hasira brother, huu mchezo hauhitaji hasira. Nampenda sana dada yako.
Medi bana. Hivi katika kinyang'anyiro hiki mimi naweza nikashinda na kuibuka kuwa mwenyekiti alafu babako nikamweka chini?
Mkango, wenyewe unasema unapopanga matokeo ya mchezo kwa matarajio ya ushindi unavuna hasara, lakini mtu huyo huyo anaumia baada ya kushindwa ule mchezo, ameshabet pale. Maana yangu, mtu mzima huwezi kumfananisha na kijana, ni funzi mbili tofauti. Baba yangu hawezi kushindana na wewe, utamshinda tu. Ondoa shaka.
Oh. Za saizi mke wangu. Oh.
Mume wangu,
Unasemaje mke wangu?
naona unakwenda kuwa mheshimiwa mwenyekiti, na ndio maana unaleta dharau, si ndio?
Mke wangu, hiki ni kipindi cha kampeni. Nimepita kwenda kuomba kura kwa wapiga kura. Siwezi kulala. Mimi natakiwa niwe mheshimiwa, kwa hiyo na Anaeli lazima unisupport katika hili. Napita huku na huku kwenda kuomba kura.
Ni kweli lazima uombe kura, na hongera, unajitahidi. Mume wangu, umeamua unizalilishe sasa, kwa sababu hizo kula zako hujaona kokote pa kuzitafuta zaidi ya kutafuta kwa wanawake, hasa mabinti wadogo kama wale.
Unamaanisha nini?
Labda nikukumbushe kitu mume wangu, jua hili unaloliona ndio linaloosha asali, na jua hilo hilo ndio linalokausha udongo mfinyanzi. Na labda nikupe kibao maneno mume wangu, wezi wawili wanapogombana, basi lazima vitu vyote vilivyoibiwa vitapatikana tu. Mimi nikutakie heri katika utafutaji wako wa kula mume wangu.